Tunaadhimisha kupanda miti shule ya msingi Mtumbo. Mtumbo oye! Nitoe shukrani za kipekee kuja Mtumbo kupanda miti, lakini muone pia mazingira yanaleta afya. Hata leo niseme kwa niaba ya shule na walimu wote na mkuu wangu wa shule wameendelea kusisitiza mazingira. Ndio maana mnaona leo mazingira yanameremeta. Naamini kabisa kuna shule ngapi ndani ya jimbo la VWAWA, lakini mmeona mje mfanye kazi jimbo la VWAWA, shule ya msingi Mtumbo. Nawashukuru sana Mheshimiwa Diwani, Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Maalum, Mungu akubariki sana. Lakini nipeleke salamu ya Mama Samia kutuletea miradi mingi sana. Tunaomba tuseme kwamba tunaendelea kumshukuru na kumpa kongole, aendelee kutumikia taifa. Na kweli mama anaweza. Mama ndio mtunza wa nyumba, mama ndio anaweza mambo yote.
Napenda kumpongeza sana mwenyekiti wa kata ya VWAWA, mwenyekiti wa CCM na wajumbe wa kamati ya siasa wote kwa leo kwa kukusudia kufanya tendo hili la kupanda miti hapa shuleni na kutembelea hii shule, walimu pamoja na wanafunzi. Kwanza napenda nisipoteze muda, walimu nawapa hongera sana kwa sababu hawa ni chipukizi wetu. Hawa ni zao la CCM. Kwa sababu walimu mngekuwa na longolongo, hawa watoto wasingeshangilia CCM. Lakini nawapongeza sana kwa malezi yenu, kwa sababu tuna malezi ya nyumbani, tuna malezi ya shuleni. Tunaomba sana walimu endeleeni kuwapenda watoto, kuwasemea serikali yao ili waendelee kukua katika maadili ya Chama cha Mapinduzi. Watoto hawa wana changamoto nyingi, lakini tunashukuru Mungu, walimu mkiwa hivi, watoto hawezi wakasahau hata siku moja mapenzi ya Chama cha Mapinduzi. Endeleeni kukisemea chama hiki kwa sababu mama analeta miradi mingi. Changamoto kwa walimu nadhani zinaendelea kupungua siku hadi siku. Walimu wanaendelea kuneemeka na kero zao zinaendelea kutatuliwa, hata kama hazijakwisha, lakini ipo siku zitakwisha tu. Kwa hiyo tuendelee kuishi na imani hiyo. Watoto nawapenda sana, na leo tunapanda miti. Miti ni nini? Miti ni nini? Miti ni nini? Kwa hiyo mkirudi nyumbani mkawaambie baba na mama, leo tumepanda miti shuleni. Ile miti muendelee kuitunza, muendelee kuipenda, kwa sababu miti ni mazingira na vile vile miti ni uhai. Mnasikia? Na nyumbani kila mtu amtamwambie baba apande mti mmoja mmoja. Mmesikia? Ehe, chipukizi hao, kwa sababu sisi tuna chipukizi katika Chama cha Mapinduzi. Chipukizi hao itabidi mwenyekiti wa vijana Mheshimiwa Diwani aje atembelee kundi hili na kuendelea kuwafundisha, kwa sababu hao wakikua katika manufaa, katika kuelewa Chama cha Mapinduzi, tutapata madiwani, tutapata wenye viti, tutapata wajumbe wa halmashauri kuu, tutapata marais hapa. Kwa hiyo nawapenda sana, nisiweze kupoteza muda. Nawapenda sana, msome kwa bidii. Shule ndio kila kitu. Ukiona baba au mama na ukataza kuja shuleni, ukimbilia kwa nani? Ukimbilia kwa nani? Uje umwambie mwalimu, baba, mama wananikataza kwenda shule, wananipa ndizi, wananipa maembe, nikauze au niende shambani. Muda wa kusoma ni wa kusoma, msome kwa bidii ili mje msaidie wazazi wenu. Si mnaona walimu wanavyopendeza? Walivumilia wakasoma. Msije nyie ni mambo ya kwenda kwenye maklabu, kwenye TV hayana nafasi tena. Someni kwa bidii. Mama Samia rais wenu anawapenda sana, ndio maana anazidi kuleta maendeleo. CCM oye! Sina mengi ya kusema, nawapenda sana wanangu pamoja na walimu wenu. Mungu awabariki.
Tumekupandia miti, tunaomba uitunze miti mpaka hao watoto, kwa sababu umesema ni kijani tupu, ili waje wafaidi matunda ya kijani. Makofi kwa Rais Samia.